Mtu muhimu kuliko wote duniani ni kichaa. Ndio, unaweza ukashangaa, lakini ukweli ni kuwa mtu muhimu kuliko wote duniani ni kichaa, kwa sababu yeye ndiye anayebalansi jamii. Unafanya mambo mema kwa sababu unajua ukifanya mabaya tutasema umekuwa kichaa. Unavaa nguo, unastiri mwili wako kwa sababu ukiacha kujistiri tutasema umekuwa kichaa. Kwa hiyo kichaa ndio mzani unaobalansi utimamu wa akili. Tunakuita huko timamu kwa sababu yupo kichaa. Kwa hiyo matendo tunayahesabu kuwa ni mema au matendo ya kibinadamu yanayostahili kwa sababu tunayapima kwa kichaa, kwa sababu yale yote yasiyostahili tunategemea yafanywe na kichaa. Kwa hiyo kichaa unayemuona barabarani ni mmoja kati ya watu muhimu katika jamii kwa sababu ndiye mzani wa kubalansi jamii. Akikosekana huyo, pengine wote tungelikuwa tunatembea watupu, ama pengine wote tungekuwa tunaokota vyakula majalalani. Lakini kwa sababu yupo huyo, anasababisha kubalansi jamii. Muheshimu kila unayekutana naye, muheshimu kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake katika maisha yako. Kumbuka, kichaa ni mwalimu wa jamii, anakufundisha madhara ya vitu mbalimbali kwa vitendo. Mfano, ukimuona mlevi kalewa akajikojolea, anakufundisha madhara ya pombe kupita kiasi kwa vitendo. Ukimuona mtu kavuta bangi kayeuka, anakufundisha madhara ya bangi kwa vitendo. Kila unayemuona ana nafasi katika maisha yako. Tunajifunza vingi kwa kuona kuliko kuambiwa. Muheshimu kila mmoja. Mungu akubariki.